Yes, majina yangu nafahamika kama Idris Mohamed. Mimi ni founder wa vuguvugu linaloitwa Ruto 10 bila breki, na leo hii ningependa tu kuongelea lile jambo ambalo linaendelea kugonga vichwa vya habari kuhusu matamshi ya aliyekuwa rais wa nne wa Jamhuri ya Kenya, mstahiki Rais Uhuru Kenyatta. Rais Uhuru Kenyatta wa Kenya, sisi kama Wakenya tunakupenda kwa ile kazi umefanya na tunakuheshimu, na pia tunasema ya kwamba yale matamshi ambayo uliongea juzi kwa mazishi ni matamshi ambayo hayakuwa matamshi mazuri, ni matamshi ambayo yanaweza yakachoma nchi vibaya sana. Mimi ile kitu ningeomba tu uache kuchochea vijana waweze kupigana na viongozi. Tuliona mtangulizi wako ambaye alikuwa ni Mwai Kibaki alipokupea tu hiyo kijiti ya uongozi, hakuna mahali alienda akaongea ama akachocha wananchi wakupige vita ama walete vurugu, hakuongea. Sasa mimi naomba ufuate nyayo za Mwai Kibaki, marehemu Mwai Kibaki, kwa sababu alionyesha jambo zuri sana. Hakuongea chochote katika muda wako wa miaka 10 ukiongoza kama rais. Pili, ningependa pia kuongea kuhusu na kuincite vijana kwa serikali yenye ilichaguliwa miaka 2. Kwa nini uincite vijana ambao ukiangalia Rais William Ruto hakuchaguliwa miaka 20 iliyopita, alichaguliwa tu juzi 2022 and we are now 2025. Ikifika August ndio itakuwa amefikisha miaka 3. Kwa hivyo nataka nikuambie na niambie pia wale wa Kenya ambao wanasukuma Rais William Ruto. Rais William Ruto alichaguliwa juzi na hawezi kumaliza kila kitu kwa wakati mmoja. Kwa hivyo tumpatie muda. Hata wewe rais aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta, hata wewe haukumaliza kila kitu kwa miaka 10. So naomba tu uzime hiyo maneno na umwache Rais William Ruto afanye kazi yake vizuri. Hizi shida za vijana kulalamika sahii zilianza kitambo. Kwa sababu gani? Wewe uliondoka ukaacha vijana ambao hawana kazi, vijana wamesoma, vijana takriban hawana kazi, ukaajiri wazee wa miaka 91. Uhuru Kenyatta uliajiri Moody Awori ambaye alikuwa na miaka 91, na kulikuwa na mavijana ambao walitoka university, mavijana ambao wako energetic, ukawanyima kazi, ukaanza kupea kazi wazee. Kwa hivyo langu ni kukuambia ya kwamba wakati wa uongozi wako haukuwa unatambua vijana, uliteua wazee kama kina Moody Awori. Mimi pia ombi langu pia nataka tu ni muombe rais wetu wa tano wa Jamhuri ya Kenya, Rais William Ruto, tunakupenda na usisikize haya mambo ambayo yanaongelewa na aliyekuwa mtangulizi wako Uhuru Kenyatta. Nataka tu kusema usifuate nyayo za Uhuru Kenyatta, kwa sababu Uhuru Kenyatta amekuwa akiajiri ama akiappoint wazee katika hizi board, akiwaweka mawaziri, na sasa hivi tunaona una appoint wazee. Angalau sasa chagua at least vijana waweke kwa board, waweke katika, jaribu kuangalia, panga serikali. Mimi najua unaweza ukapanga hii serikali at least au vijana pia waone umewa accommodate. Nikimalizia tu, hii Kenya ni yetu sote, kwa hivyo na tusikubali kugawanywa kwa sababu ya matamshi ya mtu fulani ama mtu mwingine. Hii Kenya ni yetu sote. Kama ni vita, wacha tupigane vita ya mdomo, lakini isikuwe ile vita ya kuenda kukatana mapanga, ya kuenda kupigana marisasi. Wacha iwe vita ambayo tunapigana na njaa, tunapigana na umaskini. Hiyo tu.